Mpendwa mtazamaji wa Africa Site Broadcast Mbeya, Tanzania, karibu katika kipindi cha habari na matukio. Kwanza ni muktasari wake. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zinaendelea kuleta madhara mbalimbali hasa katika miundombinu na makazi ya watu. Tupate habari zaidi. Banda bora la kufugia kuku limeendelea kuwa kivutio kwa wafugaji wengi katika maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya. Hii imeripotiwa na vyanzo vyetu vya habari katika YouTube account yetu, ambapo viewers wengi sana wametembelea banda hilo na kupenda miundombinu yake. Tupate habari zaidi.
Philemon. Naitwa Dr. Philemon Mwasenga. Hiki ni kizimba cha kufugia kuku wa mayai, na lengo la kukigundua au kukitengeneza hiki ni kuwarahisishia wafugaji wetu wafuge. Watu wanapofuga wengi ndipo sekta ya mifugo inapokuwa. Tunataka watu wale protini, wasiishie tu kula maharage. Kumbe ni rahisi tu kula protini, watoto wakapata afya nzuri ya akili, ya mwili na wakawa na uelewa mzuri hata shuleni pia. Kwa hiyo lengo la kutengeneza hiki ni kurahisisha ufugaji ambao unapunguza magonjwa, watu watafuga na magonjwa yatakuwa hayapo. Kutibu ni kidogo sana, kwa sababu kinyesi kinaenda chini, chakula kimewekwa hapa kiasi kwamba hakigusani na uchafu wa aina yoyote, lakini mayai yanatagwa huku, yanapita huku vunguni, yanakuja, mtu anayaokota mayai yako safi, hajachafuka. Hata kama haupo kuku hawali mayai, kwa sababu akitaga tu yai linatembea lenyewe linakuja huku. Kwa hiyo hiki kizima kinaweza kubeba kuku 48, kina vyumba 6, chumba kimoja kina kuku 8, kingine kuku 8, kingine kuku 8, kingine kuku 8, jumla ni 46. Mfumo wetu wa maji ni mfumo rahisi, hatuhitaji mtu atumie gharama kununua chombo cha kuwekea maji. Anachukua dumu lake kama hili hapa, analikata hapa kama kuku wakubwa, atalikata hapa chini kama ni kuku wadogo, anajaza maji humu, anaweka hapa. Kwa hiyo hii hata kumtengenezea mama kule kijijini, ukasema mama hana kazi pale nyumbani, angalau nimtengenezee kitu cha kufanya, hahitaji ufundi wa aina yoyote kukiendesha hiki. Kwa hiyo ni gharama nafuu. Tunawashauri wafugaji wafuge kwa kutumia mfumo huu, ni gharama nafuu. Dawa za mifugo nyingi ni bei sana, lakini ukifuga hapo umeepuka dawa nyingi. Unachofanya hapa wewe, kazi yako ni chakula, maji safi kila siku na chanjo, utakuwa umemaliza. Ni hili wazo watu walichukue, vijana walichukue, wajitafutie ajira hapa mjini, wachukue hili wazo watengeneze. Wakitupigia simu tutawaelekeza jinsi ya kutengeneza, wapate ajira mjini. Kwa mawasiliano, ukitaka kunipata mimi, niko chuo cha mifugo kiko Madaba, wilaya Songea, mkoa wa Ruvuma. Namba yangu ya simu ni 0762 77 82 56. Karibuni sana. Lakini vijana wanaotaka kusoma elimu ya mifugo, kazi yangu kubwa hasa mimi ni mkufunzi, nafundisha vijana ngazi ya cheti na diploma. Kijana tunamfundisha elimu ya mifugo ya kutibu, kuhudumia mifugo, lakini tunamfundisha miundombinu ya kufugia mifugo kama hii. Kwa hiyo vijana, ajira ni chache, lakini kazi ni nyingi.
Ubunifu waendelea kuwa nguzo kwa maendeleo ya nchi na uchumi wetu. Haya yameripotiwa kupitia mwandishi wetu wa habari aliyetembelea mabanda mbalimbali na kujionea shughuli mbalimbali za wabunifu walizozileta katika maonesho ya kilimo hapa Mbeya.
Feni hii inaitwa 3D Feni projections ni feni kabisa ya kisasa ambayo inarusha matangazo yako, picha zako za matangazo, unatumia feni hii. Na ukiangalia ndugu mtazamaji, ni kama feni ambayo ina vijiti vinne, lakini ina maajabu makubwa sana. Hebu ngoja tuione ndugu mtazamaji, na namna hiyo, na unaona maajabu haya ya hii feni nzuri kabisa inavyoonyesha kutoka kampuni ya Radi Electronics Tanzania. Na ni mambo ya Watanzania hao, ndio Watanzania hao. Unaiona? Kama kikali. Wajue kabisa hii ni
Inatoka hapa.
Tanzania inabidi tuwaonyeshe kwamba tuko na simu ambayo ngumu kuanguka, ikianguka haiwezi kuharibika, lakini pia ukiingiza ndani ya maji kama hivi inakuwa haiwezi ikapata shida yoyote.
haingii maji, ndio, na tunaipigia hii hapo hapo.
Hii simu ni ngumu kuingia maji na itakuwa sokoni kutoka Radi Electronics Tanzania Limited. Hii ni simu ya Kitanzania kabisa inayozalishwa hapa hapa Tanzania. Kiwanda chetu kipo Mkuranga, mkoa wa Pwani, na tunawaomba Watanzania wapende vya kwao, wanunue vya kwao, kwani Radi Electronics imeangalia kutatua matatizo ya Watanzania kama hivi kwamba tunaingiza simu kwenye maji mara nyingi, lakini tunakuwa simu zinakufa. Lakini sasa tumeleta teknolojia ambayo simu hazifi, simu zetu zitakuwa zinadumu kwa muda mrefu, lakini pia zinakaa na chaji muda mrefu. Simu hii ina uwezo wa kukaa na chaji hadi siku 3 hadi 4 kulingana na matumizi ya mtu. Kwa hiyo hata ikianguka chini kama tunavyoirusha hapa, ni ngumu kuvunjika.
Na tazama, tazama ndugu mtazamaji, maajabu haya ya Radi Electronics Tanzania, inaruka hiyo mpaka chini na bado iko imara. Hii ni simu kabambe kabisa, simu kabambe toka Radi Electronics Tanzania Limited.
Baada ya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kauli yake ya kuwa kwamba anataka kuona simu zinazozalishwa hapa hapa nchini Tanzania, na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Ramadhani Mlanzi ameona kwamba ni vyema kuwekeza kwenye kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha bidhaa za Kitanzania kabisa, na Watanzania kabisa ndo ambao wako kiwandani wanatengeneza simu hizi. Na simu hizi zitakuwa za aina tofauti tofauti. Kuna simu ya namna hii ambayo yenye GB 64 na GB 128, lakini pia tutakuwa tuna simu ya namna hii ambayo hii ndo kubwa kuliko, ambayo ikiingia hata kwenye maji au mtu akiwa anaoga mathalan, itakuwa hawezi kuharibu simu yake. Na ikiweza kupigiwa pia simu inaweza ikaita ndani ya maji, inaita ndani ya maji.
Inapigiwa
Mpenzi mtazamaji, tunapenda kuwaambia Watanzania sasa Radi Electronics Tanzania Limited inaamua kuja na simu kabambe kabisa ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya Watanzania kutatua matatizo ya Watanzania. Na hapa simu unavyoiona kama inaita na inaweza ikapokelewa kabisa, inapokelewa pasipokuwa na shaka yoyote. Yes, hello. Yes, habari yako?
salama na kupata mkuu.
Naam, naam. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, sasa Radi Electronics tumeingia sokoni na tutakapokuwa tumefika mwezi wa 10, mzigo wetu utakuwa upo katika maduka mbalimbali. Mtanzania unaweza kwenda ukachukua bidhaa ya kwenu kabisa ambayo yenye teknolojia ya hali ya juu. Karibuni sana. Asante.
Kwa na hii mmetengeneza wenyewe.
Yote.
Hadi.
Hayo unarekodi ile?
Ambayo tumeamua kuileta kwa ajili ya watu ambao wanakuwa na mwagizi, wanamwaga vitu juu ya keyboard zao katika laptops zao. Lakini hii ni laptop ambayo hata maji yakimwagikia juu yanatoka kwa chini kwenye tundu maalum ambalo limewekwa, na hii yote ni ubunifu wa Watanzania katika kutatua changamoto za Watanzania. Kwa hiyo hapa unaweza ukaendelea na kazi yako kama kawaida, na unaweza ukachukua kitambaa kama hivi ukafuta na kuendelea na kazi yako. Naam, karibuni sana Radi Electronics Tanzania Limited. Na sasa mwaka Waletea pia na saa maalum za watoto. Hizi ni saa ambazo zitakuwa zinaweza kuwa track watoto walipo, lakini pia kulinda usalama wao, kujua kama yuko wapi, yuko mazingira gani. Unaweza ukampigia video call na kumuona mwanao, lakini unaweza pia ukamtumia pesa kwa sababu ina line ya simu. Hii saa ni saa janja, Smart Kids Watch, ambayo ndani yake pia unaweza ukamcontrol mtoto kwa kulingana na simu yako, application ambayo umeiunganisha. Hivyo basi unaweza ukacontrol namba za simu ambazo mtoto anapiga. Hiyo yote katika kuangalia kufanya ile kitu tunaita parental control, kumwangalia mtoto wako asiweze akawapigia simu watu wengine asiokuwa na maana, lakini pia kuweza kuangalia kama anafanya tija ya mambo yake shuleni. Kwa hiyo ni saa nzuri sana ambayo imedesainiwa purposely kwa ajili ya watoto wetu, maalum kwa ajili ya watoto wa Kitanzania, ili wasikumbwe na changamoto kokote wanapokwenda na wazazi waweze kujua. Naam, hii ni teknolojia ya Radi Electronics Tanzania Limited na itakuwa sokoni mwezi wa 10. Tunaomba Watanzania wawe tayari kuja kununua bidhaa zetu, kwani tuna bidhaa mbalimbali na tablet ambayo pia isiyoweza kuingiza maji kama ilivyokuwa simu yetu, na yenyewe pia iko katika mtindo huo, haingizi maji. Kwa wale watoto ambao wanapenda kuchezea katuni mpaka ndani ya beseni la maji, sasa watakuwa wanaweza kuingia na tableti zao ndani ya maji, huku wanaangalia katuni yake, wewe unamuogesha. Kwa hiyo tumeifanya hiyo purposely kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania nayo na wa Kiafrika. Tumeona makampuni mengine yameshindwa kufanya hivyo, basi sisi tumeamua kuwaletea Watanzania na waweze kujivunia cha kwao, waweze kununua vitu vya
Okay, mpendwa mtazamaji wa ASB TV ndani ya YouTube channel, karibu tena katika kipindi ambacho tumeenda kukimaliza, ikiwa leo ni Jumamosi. Na kimataifa, vita zinazoendelea katika sehemu mbalimbali ndani ya bara letu la Afrika na nje ya Afrika zimeendelea kuleta madhara na majanga ya kibinadamu. Tupate habari zaidi. Na katika michezo, mashabiki wa Simba na Yanga wameendelea kuongea na kujinadi kuhusu timu zao, kuhusu mambo mbalimbali, kwa sababu hao ni watani. Wameongea mambo mengi sana, nadhani sikiliza mwenyewe. Asante sana.